Nilikufunza kuhusu ukubwa na udogo na nikakwambia, tukaanza na ukubwa, nikakwambia zile sheria za ukubwa, nikakwambia nomino ambazo zinaanza kwa ki, unaondoa ki unapachika g. Nikakwambia kuna zile ambazo zina silabi mbili, unaondoa ile silabi ya kwanza na kupachika g. Nikakwambia zile zinaanza kwa g unaongezea g ya pili. Nikakwambia kuna zingine zina mpangilio usio maalum wa viambishi, kwa hivyo hizo unapachika tu g peke yake. Nikakwambia pia kuna zile ambazo zinaanza kwa herufi m na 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 ni silabi mwambatano mba, da na nja na nga. Hizo unaondoa ile ma na unaweka g. Na pia nikakwambia kuna zile nomino ambazo zina silabi tatu na zaidi, unaondoa na zinaanza kwa herufi ma, kwa hivyo unaondoa ile herufi ma na kuweka g. Na nikakwambia ukubwa unaanza huko katika ngeli ya lia na ukubwa unaanza unapachika silabi ma. Sasa udogo nafikiria sikutaja hapa jana. Udogo, ukiambiwa ugeuze sentensi yote kwa udogo, na nimekupa zile sheria za ukubwa, vile unafanya unageuza ile sentensi katika hali ya ukubwa. Iwapo kuna nomino ambayo umeambiwa ugeuze katika hali ya udogo, kwanza unaigeuza katika hali ya ukubwa. Kisha ukigeuza katika hali ya ukubwa unaweka silabi ki mwanzoni. Kwa hivyo inakuwa umeongeza ile ki kuongeza neno hilo katika hali ya ukubwa, ndio sasa unapata udogo, maneno yote ya udogo. Kwa mfano, kuna sheria ambayo nilikupa nikakwambia kuhusu silabi mbili. Mti, unaondoa ile silabi ya kwanza ma, unaweka g inakuwa jiti. Kwa hivyo jiti unapachika ki mwanzoni kuongeza ukubwa wa mti ambayo ni jiti, alafu udogo wa hili unakuwa nini? Kijiti. Kwa hivyo unaangalia vile nilikueleza kuhusu ukubwa. Iwapo ni kichwa, unaondoa ile ki inakuwa jichwa. Huo ndio ukubwa wa neno kichwa. Ukigeuza udogo, unaongeza ki mwanzoni, ndio unapata nini? Hali ya udogo. Kwa hivyo inakuwa kijichwa. Kwa hivyo ukiambiwa neno lolote ndio ukubwa huu. Neno lolote ambalo unaambiwa katika hali ya udogo, kwanza unaugeuza katika hali ya ukubwa, kisha unaongeza nini? Ki. Na nilikupa sheria za ukubwa zote. Si nilikupa sheria za ukubwa? Kwa hivyo kwanza unageuza neno hilo katika hali ya ukubwa, alafu unaongezea nini? Ki. Ndio sasa upate udogo. Neno lolote lile ambalo utapewa, na nilikupa mifano mingi sana jana. Kwa mfano tulikuwa tunaeleza kuhusu mlolongo, lakini mfano mzuri si ni ngazi. Ngazi. Mfano mwingine pale ni ngazi. Nilikwambia hapa unaondoa ile na, katika ukubwa inakuwa nini? Ngazi. Huu ni ukubwa. Kwa hivyo sasa ukigeuza katika udogo unaongeza nini? Ki mwanzoni. Kwa hivyo inakuwa nini? Kingazi, udogo wake. Kwa hivyo neno lolote katika hali ya wastani au ya kawaida unaigeuza kwanza kwa ukubwa, alafu unaongezea ki mwanzoni ndio unapata udogo wake. Kwa hivyo tupitie pale zoezi. Mbwa, udogo, twende ukubwa wa mbwa ni jibwa. Kwa hivyo udogo wake unakuwa kijibwa, umepachika ile ki. Mto, ukubwa wake ni jito, ukiongeza ki inakuwa kijito. Mtu, ukubwa wake ni jitu. Kwa hivyo udogo wake sasa unapachika ki mwanzoni inakuwa nini? Kijitu. Nyoka, ukubwa wake ni joka, unapachika ki inakuwa kijoka udogo. Mbuzi, ukubwa wake ni mbuzi, unaongeza ki inakuwa kimbuzi. Mtoto, ukubwa wake ni toto, unapachika ki inakuwa kitoto.
Mwizi ukubwa wake ni jizi, unaongeza ki inakuwa kijizi. Kitendo ukubwa wake ni tendo, unaongeza ki inakuwa kitendo au kijitendo. Kitendo au kijitendo, kijitendo. Mlango ukubwa wake unakuwa lango, ukiongeza ki inakuwa kilango. Kitabu ukubwa wake ni jitabu, ukiongeza ki inakuwa kijitabu. Andika kwa udogo sentensi zifuatazo. Mtoto yule mzuri amevaa viatu vinavyopendeza. Kitoto kile kizuri kimevaa vijiatu vinavyopendeza. Vijiatu iko katika wingi pale, ni viatu, vijiatu vinavyopendeza. Watu wale ni weusi ti ti ti, hawaonekani gizani. Vijitu vile ni vyeusi ti ti ti, havionekani gizani. Sahani zetu ni nzuri kuliko zao. Visahani vyetu ni vizuri kuliko vyao. Visahani vyetu ni vizuri kuliko vyao. Alipoipiga ngoma ile wote waliamka. Alipokipiga kingoma kile wote waliamka. Mwana yule alipewa kipande cha mkate. Kijana kile kilipewa kijipande cha kijikate. Msichana. Swali la tatu. Andika ukubwa wa sentensi zifuatazo. Mwizi aliposhikwa hakutoroka. Kwa hivyo inakuwa jizi liliposhikwa halikutoroka. Njia yetu ni mbaya sana kwa sababu ya mvua kubwa kunyesha. Njia yetu ni mbaya sana kwa sababu ya mvua kubwa kunyesha. Kwa hivyo inakuwa njia letu ni mbaya sana kwa sababu ya mvua kubwa kunyesha. Njia letu ni mbaya sana kwa sababu ya mvua kunyesha. Nyumba zao zina milango miekundu. Nyumba zao zina milango mekundu, ni majumba yao yana malango mekundu. Majumba yao yana malango mekundu. Je, anaishi kwenye pango au kibandani? Kwa hivyo unasema je, linaishi kwenye jipango au jibandani? Jipango au jibandani? Mwizi aliposhikwa hakutoroka. Nitarudia, jizi liliposhikwa halikutoroka. Njia yetu ni mbaya sana kwa sababu ya mvua kubwa kunyesha. Njia letu ni mbaya sana kwa sababu mvua kubwa kunyesha. Nyumba zao zina milango mekundu. Majumba yao yana milango, samahani, majumba yao yana malango mekundu. Je, anaishi kwenye pango au kibandani? Je, linaishi kwenye jipango au jibandani? Tuliukwea mlima na tukapitia karibu na mto. Tulilikwea jilima na tukapitia karibu na jito. Tulilikwea jilima na tukapitia karibu na jito. Ziandike sentensi hizi kwa wastani. Yaani wastani ni hali ya kawaida. Kijimbwa changu ni kikali sana. Mbwa wangu ni mkali sana. Mbwa wangu ni mkali sana. Kijoka kiliuawa kwa dhoruba moja tu ya kifimbo. Nyoka aliuawa kwa dhoruba moja tu ya fimbo. Nyoka aliuawa kwa dhoruba moja tu ya fimbo. Kiguu chake kilimponya alipofukuzwa. Mguu wake ulimponya alipofukuzwa. Mguu wake ulimponya alipofukuzwa. Kimbuzi kilichonunuliwa kilikuwa cha mfanyikazi wetu.
Mbuzi aliyenunuliwa alikuwa ni wa mfanyikazi wetu. Mbuzi aliyenunuliwa alikuwa ni wa mfanyikazi wetu. Onyango na Abide ni vitoto vizuri. Onyango na Abide ni vitoto vizuri. Onyango na Abide ni watoto wazuri. Nataka kama kuna sehemu ambayo